أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله كلمة المعتصمين ومقالة المتحرزين، وأعوذ بالله تعالى من جور الجائرين وكيد الحاسدين وبغي الظالمين، وأحمده فوق حمد الحامدين، ثم الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين محمد وعلى آله الطيبين الطاهرين وأصحابه الغر الميامين، وبعد. يقول الحق سبحانه وتعالى في محكم كتابه المجيد: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، ولا أقول لكم عندي خزائن الله ولا أعلم الغيب ولا أقول إني ملك ولا أقول للذين تزدري أعينكم لن يؤتيهم الله خيرا الله أعلم بما في أنفسهم إني إذا لمن الظالمين. قالوا يا نوح قد جادلتنا فأكثرت جدالنا فأتنا بما تعدنا إن كنت من الصادقين. قال إنما يأتيكم به الله إن شاء وما أنتم بمعجزين. صدق الله العلي العظيم. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Kwanza tunamshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, vile vile na kumtakia rehma na amani bwana wetu mtukufu Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Katika darsa yetu ya jana tulikomea katika aya ya 31 ya surati Hud. Aya hiyo ni miongoni mwa aya ambazo zinasimulia habari za Nabii Nuhu alayhi salam. Na kama tulivyosema kwamba katika sura hii kuna masimulizi ya manabii au mitume kadhaa akiwemo Nuhu alayhi salam. Sasa maana aya hii ni kama vile tulivyoanza jana kuelezea kwamba Nuhu alayhi salam aliwaambia watu wake, wala aqulu lakum indi khazainullah, wala sikuambieni kwamba nina hazina za Mwenyezi Mungu. Na tukasema kwamba baada ya kuonekana kuwa Nuhu alayhi salam ameanza kupata wafuasi japo wachache, kilichotokea kwa wale wakuu wa kimji ni kutafuta namna ya kuleta uchonganishi baina ya Nuhu na wale wafuasi wake. Kwa hivyo wakaanza kutia maneno katikati. Kwanza walimwambia Nabii Nuhu alayhi salam kwamba watu hawa maskini hawakuandami wewe ila tu kwa sababu wana njaa, hawa wanatarajia kupata chochote, hawa ni watu duni. Kwa hivyo si wa kweli, lengo lao ni ili wapate chochote kwako. Majibu ya Nabii Nuhu yakawa ni haya, akasema Wala aqulu lakum indi khazainullah, wala mimi siwaambieni kwamba nina hazina ya Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo sikutangaza hilo ili kujibu suala la kwamba nia na makusudiwa ya hawa waliokuwa karibu naye ni kupata chochote. Nuhu akasema wala aqulu lakum indi khazainullah. Lakini haikutosha tu fitna hiyo, wakamwambia vile vile Nabii Nuh kwamba hawa watu ni waongo, wanapokuwa na wewe huonesha imani, huonesha kwamba wanafuata yale mafunzo yako, lakini si wa kweli. Majibu ya Nuhu alayhi salam yakawa wala aqulu lakum, na wala siwaambieni, wala a'lamul ghaiba, wala siwaambieni kwamba ninajua ghaib. Kwa hivyo mimi ninahukumu kwa dhahir, madhali wamenifuata na wameonyesha Uislamu wao, mimi mambo ya ghaibi yaliyojificha mimi siyajui wala siwajibiki nayo. Haya yakawa ni majibu ya pili katika fitna vile vile iliyoibuliwa. Lakini fitna nyingine ni kwamba watu hawa ambao wanakufuata wewe wanapoingia mitaani huku tunapokutana nao ni waovu, si wema. Ule wema wao wanauonesha tu wanapokuwa na wewe. Kwa hivyo si wafuasi wa kweli hawa, huna watu wewe. Majibu ya Nuhu alayhi salam yakawa ni hivi, akawaambia wala aqulu inni malak, wala sikuambieni kwamba mimi nimetakasika sana, sina maasi, mimi ni malaika. Kwa maana nyingine ni kwamba yarhamukallah, maana yake ni kwamba hao ikiwa wanakosea ni hali ya kawaida, wao sio malaika. Lakini vile vile hata mimi siwaambieni kwamba mimi ni malaika. Hii haina maana ya Nabii Nuhu kukiri kwamba anafanya makosa, lakini ina maana ya namna ambavyo nabii wa Mwenyezi Mungu alivyojishusha, hakutaka kujitakasa. Wala tuzakku anfusakum huwa a'lamu biman ittaqa. Mwenyezi Mungu anasema msizitakase nafsi zenu, kwani yeye ndiye anayemjua yule mcha Mungu zaidi. Kwa hivyo hakutaka kujitukuza, na alipokea ikiwa wafuasi wake wana baadhi ya makosa kwamba ni jambo la kawaida tu, wao sio malaika, mimi vile vile sio malaika. Hapa ndipo tulipofikia katika darasa yetu ya siku ya jana. Aliendelea Nabii Nuhu alayhi salam akisema, wala aqulu lilladhina tazdari a'yunukum, wala siwaambii wale ambao macho yenu yanawadharau. Hawa watu wa chini walionifuata mimi siwaambii hawa watu ambao macho yenu yanawadharau, wala mimi siwaambii kwamba lan yu'tiyahumullahu khaira, kwamba Mungu hatowalipa khairi. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atawalipa khairi. Nitaendelea kuwaahidi mema kutoka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu anaendelea akisema, Nuhu akasema inni idhan lamina adh-dhalimin, ikiwa nitakiuka nikafanya hayo niloyakataa hapa, basi mimi nitakuwa ni katika madhalim. Kwa hivyo ni dhulma ikiwa nitakwenda kinyume na haya au nitawaambia kwamba hawana khairi mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo alikuwa anaepuka kuwa ni dhalim, kusema jambo ambalo halifai katika mafunzo ya Uislamu. Sasa baada ya hapo, mapokezi ya watu wa Nuhu yalikuwa ni yapi? Walipokea vipi maneno ya Nuhu? Wakamwambia hivi, qalu, wakasema, ya Nuhu, ewe Nuhu, Qad jadaltana, umejadiliana na sisi, fa aktharta jidalana, ukakithirisha mjadala na sisi. Mjadala umekuwa mrefu, tunajadiliana tu, na umekuwa mrefu ni kwa sababu Nabii Nuh kama Qur'ani inavyosema ameifanya kazi yake ile miaka 1000 kasoro 50, yani miaka 950 anawaonya watu wake. Na hata mmoja katika sababu za kuitwa Nuhu, hili neno Nuhu min naha au anaha, ni kule kuhimiza na kusisitiza jambo, kama ambavyo Luti alifahamika kwa jina Luti kutokana na lile aliyokuja kulikataza, naye Nuhu aliitwa Nuhu kwa sababu ya muda wake mrefu aliotumia kuhimiza na kuonya watu wake. Hiyo ndio maana ya neno Nuhu. Anaha ala qaumihi, alizungumza na kuwahimiza watu wake kiasi miaka 950. Na Mwenyezi Mungu aliposema miaka 1000 kasoro 50 ni kwa sababu alitutaka tuione elfu, kwamba hii 950 inachungulia elfu. Ilikuwa anaweza tu Mwenyezi Mungu kusema kwamba Nuhu alichukua muda katika watu wake kuwahimiza na kuwaonya miaka 950, lakini Mungu akasema ni miaka 1000 kasoro 50, ili upate ile taswira ya wingi kwamba ni karibu na elfu. Haya, Mtume alitumia muda mrefu kiasi hicho anawaonya watu wake, na riwaya nyingi zaidi baina ya Waislamu zinaonesha kwamba alipata wafuasi 80 tu, 80 na watu na wake zao. Wengine wanasema idadi jumla ni 80. Haya 80 hata ukigawanya kwa miaka hiyo, ilikuwa kila kwa wastani wa kila baada ya muda gani anapata mtu? Miaka 950 watu 80. Kwa hivyo ni katika mitume ambao walifanya kazi kubwa sana iliyochukua muda mrefu mpaka ikafikia mahala jamii yenyewe ikakiri kwa kusema, ya Nuhu, ewe Nuhu, laqad jadaltana au qad jadaltana, umejadiliana na sisi, fa aktharta jidalana, ukakithirisha kule kujadiliana na sisi, muda mrefu sana unajadiliana na sisi. Sasa kwa kuwa hali ni hiyo, fatina bima ta'iduna, tuletee yale ambayo unatuahidi, yale ya adhabu. Haya ndio aloambiwa Bwana Mtume kama tulivyoona mwanzoni mwa sura hii. Neno mjadala lina maana ya upande mmoja kutoa hoja na upande mwingine kutoa hoja, ndio maana ya mjadala. Na mjadala ni jambo la kawaida kabisa katika tablighi, si jambo baya. Kwa hivyo Nuhu alikuwa akijadiliana nao, na kujadiliana ndio uslubi sahihi wa kufikisha ujumbe wa Mwenyezi Mungu. Ama masala ya mtu kupewa tu akameza, basi atapokea mambo ambayo pengine hayafahamu au imani yake haitokuwa thabiti. Kwa hivyo hata wewe unapopeleka ujumbe wa Mwenyezi Mungu, ujumbe wa Ahlul Bait, mtu akakujadili ni vizuri, kwa sababu wakati ule ndio hoja zinafanya kazi. Na utaona kwamba Nabii Ibrahim alifanya mjadala wa Nabii Ibrahim kuhusu mabwana wanaoabudu masanamu, wakamuuliza man fa'ala hadha bialihatina ya Ibrahim, ni nani kafanya hivi kwa miungu yetu? Ibrahimu akawaambia vipi?
Bal fa'alahu kabiruhum is'aluhum in kanu yantiqun. Ilikuwa ni mjadala huo, alijenga hoja akiwaambia Mola wangu ni yule anayeleta jua kutoka mashariki kwenda magharibi, basi litoeni magharibi kulipeleka mashariki. Ni mjadala, ni hoja. Kwa hivyo mjadala ndiyo njia nzuri ya kufikisha ujumbe, kwa sababu pande zote zinatoa nini? Hoja. Na mitume wote wamekuwa wakifanya mijadala, na Mungu akatuambia hivi, wajadilhum billati hiya ahsan wala tujadilu ahla alkitabi illa billati hiya ahsan. Kwa hivyo tunatakiwa tufanye mjadala tena kwa namna nzuri, sio ya matusi wala si ya kukebei miungu ya wengine au wale watu watukufu katika itikadi ya wengine. Tutakuwa tumekiuka aya ya Qur'an, na hili ni muhimu sana, hata sisi wafuasi wa Ahlul Bait tufahamu kwamba unapofanya mjadala na mtu, pengine una watu wako ambao kwa mujibu wa itikadi yako wana heshima, una kina Imamu Ali, una maimamu Ahlul Bait, na mwingine naye ana watukufu wake anawaheshimu. Mjadala mzuri uliotajwa ndani ya Qur'ani, billati hiya ahsan, sio kebehi, kwa sababu ukikebehi unawapa fursa na wao kukebehi wale watukufu wako, wale unaowaheshimu. Sasa atakayekuwa amewakosea watu wake ni nani? Ni wewe ulioanza. Kwa hivyo Qur'ani inatutaka kwa ahlul kitabi tufanye nao mjadala kwa namna nzuri, tusidharau miungu ya wasiokuwa Waislamu, tusidharau zile rumuzu, zile alama za wengine, kwa sababu unapodharau unajenga ukuta baina ya wewe na wao. Kwa hivyo ni vigumu sana kuongoka. Kwa hivyo hamasa isiwepo. Mjadala ni sunna ya Qur'ani, ni sunna ya Mwenyezi Mungu, ni sunna ya mitume, kwa sababu Mungu mwenyewe mwenye cheo hicho cha uungu, khaliqu kulli shay'in fa'buduhu, aliyeumba kila kitu basi muabuduni. Ilikuwa inatosha kufanya ubabe tu kwamba amini na usipoamini adhabu yangu ni hii. Lakini Mungu anafanya mjadala, qul hatu burhanakum in kuntum sadiqin. Hakuna mijadala katika Qur'ani. Mungu anawajadili makafiri, Mungu anatengeneza hoja. Fabi ayi alai rabbikuma tukadhibani. Kwa hivyo Mungu mwenyewe anatengeneza hoja za kuthibitisha uungu wake, kisha anawaambia upande wa pili, toeni na nyie hoja. Kama ni lugha ya kileo tunasema kwamba ni demokrasia ya kiasi gani hiyo? Kwa Mungu aliyeumba ana nafasi ya kufanya lolote kwa yoyote, lakini anampa fursa anayemkanusha atoe hoja, kisha na yeye anajenga hoja ya kwamba yeye ni Mungu. Lau kana fihima alihatun illa Allah la fasadata. Enyi washirikina, lau pangekuwa na miungu zaidi ya Allah, basi ulimwengu huu, mbingu na ardhi vingeharibika, kwa sababu kila Mungu angetoa amri yake. Huyo angetoa amri ya kunyesha mvua, huyo angetoa amri nyingine, mambo yangeharibika, kwa sababu ndio miruzi au mirusi mingi inampoteza mbwa, sio? Kwa hivyo hivi vilivyoumbwa na hawa miungu vingemfata Mungu yupi? Sasa Mungu anatoa hoja, anamtaka anayemkanusha na yeye atoe hoja. Na hii Qur'ani yote imejaa hivyo. We nani unailazimisha hutaki kutoa hoja na mijadala? Hiyo ndio hali ya Qur'an. Kwa hivyo neno mjadala limo ndani ya Qur'ani na limo katika sunna ya mitume na ni katika tabia ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kufanya mjadala. Na Nuhu kafanya, Musa alipokaa na Firaun kafanya, Waman rabbukuma, au ma kama ilivyotumika katika baadhi ya aya, ni nini hicho Mola wenu, ni kitu gani hicho? Na yeye akijieleza kwamba Mungu wetu ni nani? Rabbuna alladhi a'ta kulla shay'in khalqahu thumma hada, anajieleza. Kwa hivyo ilikuwa ni mjadala, mjadala mpaka ukaishia katika nini? Manake mtu akiishiwa na nguvu sasa anatafuta nguvu za pembeni. We ni mchawi bwana, ngoja mkusanye wachawi. Pia hata ilipokuwa wachawi wamekuja pia Firauni akashindwa. Kwa hivyo ni masala ya mjadala, hakuna vurugu. Yule aliyedharauliwa amekuja na fimbo yake, ni mfugaji, amekuja na marubega yake, maana ni rubega, ni mashuka, akionekana amevaa vaki kifugaji, anaingia kwenye kasri ya mfalme, kisha anatoleana hoja na mfalme, lakini hatimaye anamwangusha mfalme. Hivi ndivyo ambavyo mitume walivyofanya. Sasa Nuhu alayhi salam, mbali na kuwa amefanya kazi miaka 950 bila kukata tamaa, akapata hao watu ambao wengine wanasema 8, lakini tuseme riwaya nyingi zinasema 80. Huyu Nuhu ndiyo nabiyun mursal wa kwanza katika wale ulul azmi, nabii wa kwanza aliyetumwa kwa watu. Kuna tofauti baina ya nabii na mtume, rasul na nabii. Kila rasuli ni nabii, lakini si kila nabii ni rasuli. Na Qur'ani inazungumza kuhusu tofauti hiyo, kuonyesha ni kuna tofauti. Kwa mfano Mungu katika surati Al-Hajj aya 52 anasema, wama arsalna min qablika, hatujatuma kabla yako wewe Muhammad, min rasulin wala nabiyin, mtume yoyote wala nabii. Hii ina maana kuna mtume na kuna nabii. Sasa manabii ni wengi, lakini mitume ni wachache. Sasa kuwa nabii sio lazima uwe na risala iliyomo katika maandishi unaipeleka kwa watu na una umma ambao umetumwa kwao. La. Sheikh Sha'rawi anasema nabii inatosha kuwa ni mtu tu aliyekuwa baina ya watu mwema, ambaye ujumbe wake unapatikana kutokana na tabia zake katika ile jamii anayoishi. Maanake anakuwa ni role model, ni uswa, yani ni kigezo kwa wale ambao wanamzunguka, na pengine mpaka anaondoka watu hawajui kuwa ni nabii. Hawa ndio wale ambao tunasema pengine hata Mpare ashapelekewa, pengine Mchaga kishawahi kupelekewa, pengine Masai kishawahi kupelekewa, wallahu aalam. Lakini ni mtu mwema anaishi na watu, maisha yake yakawa ni mfano na watu wanampigia mfano kwamba fulani, na pengine wanamrejelea katika matatizo yao na anawapa mwongozo wa hikma. Nakumbuka wakati fulani tukiwa chuoni, kuna profesa mnamfahamu sana, Profesa Mikdadi, ambaye aliwahi kuwa mbunge. Yeye ni profesa wa falsafa. Sasa mimi nikawa napenda masomo ya falsafa, nikawa naingia darasani, akawa rafiki yangu sana. Siku moja akawa anazungumza, anasema mimi ninaamini, kwa sababu ni msomo wa kidini, anasema mimi ninaamini Socrates alikuwa ni nabii. Wallahu a'lam. Lakini kuna baadhi ya vitabu vinamzungumzia Socrates vile vile. Socrates ni mtu aliyeishi kwa uadilifu wa ajabu katika filosofa wa Kigiriki. Na kwa wale wanaohudhuria darasa zetu tulizungumza kwamba wale masofisti ni wanafalsafa ambao walikuwa kabla ya Socrates kiasi miaka 500 BC, 500 kurudi nyuma BC, yani kabla ya kuzaliwa Kristo.
Kina Protagoras na wengine. Masophist ni watu ambao hawakuwa na maadili. Yani sophist waliamini kwamba yani ni sisi ni watu wenye wisdom, tuna busara. Walijiita hivyo. Sasa hao walikuwa wanauza busara zao. Wanauzaje? Mtu kama una kesi unakuja kukaa kwao, wanakufundisha namna ya kushinda, alafu unawapa pesa. Ndio masophist. Na ndio watu wa kwanza katika jamii ya Kigiriki kuanza kuuza elimu yao, sasa kuuza maarifa. Wakachukiwa na jamii, lakini ilikuwa biashara yao kubwa ni kumfunza mtu hata kama ni muovu, vipi anaweza kutumia logic akashinda. Kwa hivyo watapeli, wajanja wajanja wote walikuwa wakiwaendea wale, kisha wanachukua pesa. Sasa alipokuja Socrates ndio mtu wa kwanza kutumia neno philosopher. Socrates. Na maana ya philosopher ni yule anayependa wisdom, anayependa busara, sio mwenye busara. Akasema sisi sio masophist, bali sisi tunapenda busara. Ndio maana love of wisdom, ndio maana ya philosophy. Kwa hivyo hakujikweza, akasema sisi ni philosopher, tunapenda tu busara. Ikawa anaelimisha watu sasa, na akawa anaeneza uadilifu, na akawa akipita mitaani ni mtu mnyonge wa kawaida tu, anaelimisha watu kuhusu haki zao, mpaka serikali kwa kutumia kigezo cha demokrasi na rushwa, kura zikapigwa, ikasemekana ni mharibifu wa vijana, akaamrishwa kwamba auawe. Kwa hiyo aliuawa kwa sababu ya kutetea wanyonge, huyu Socrates. Kwa sababu alipokuwa akizindua vijana na watu sokoni, serikali iliona hatari, lakini mtie hatiani vipi? Demokrasi. Maanake neno demokrasi limeanza tangu wakati huo na likitumika. Demokrasi vipi? Wale wapiga kura wakahongwa, wakapiga kura kwamba ni kweli na anastahili kuuawa huyu bwana. Kwa hivyo yeye mwenyewe alipewa glasi ya sumu kwamba anywe, na watu wake waliompenda, umma wa watu waliompenda ukawa tayari kumtorosha jela, lakini yeye akakataa, akasema madhali limejiri ili ahlan wa sahla, kwa sababu alikuwa na umma. Sasa kuna baadhi wanasema alikuwa ni nabii, wallahu alam, kama nilivyokutajia Profesa Mikidadi, na baadhi ya vitabu vinataja vile vile. Sasa nataka kusema nini? Kwamba nabii ni mtu mwema aliyeishi baina ya watu, pengine hakuagizwa kwamba watu fulani wafikishie ujumbe, lakini maisha yake yakawa ni kigezo kwa watu. Hawa Mungu aliwatuma 124,000. Hatuwajui, hatujui majina yao, hakuna masimulizi yao. Nadhani tumeelewana hapa. Hawa ni wengi. Kwa Bani Israil siku moja walikuwa wanaua 70. Siku moja wanaua manabii 70. Wayaktuluna an-nabiyina bighairi alhaq, na wanaua mitume pasina haki. Falima taktuluna anbiya Allah, anbiya Allah, kwa nini sasa mnaua mitume ya Mwenyezi Mungu? Kwa hivyo masimulizi yanasema kwamba walikuwa wakiua 70 kwa siku. Kwa hivyo ni katika watu waliotumiwa wengi sana. Sasa Mungu anamwambia, anasema hapa kwamba kaumu Nuhu walimwambia hivi, qalu, wakasema ya Nuhu, ewe Nuhu, qad jadaltana fa aktharta jidalana, umejadiliana na sisi ukakithirisha mjadala, ukakithirisha kujadiliana. Fatina bima ta'iduna in kunta minas sadiqin, tuletee hayo unaotuahidi ikiwa kweli wewe ni katika wa kweli. Hii ndio ile lugha tulioiona vile vile kwa mtume pindi walipomwambia wala in akharna anhumul adhaba ila ummatin ma'duda la yaqulunna ma yahbisu, tukiwacheleweshea adhabu kufikia kipindi maalumu kifupi, husema kitu gani kinazuia, si ailete tu hiyo adhabu.
Hivi ndivyo alivyomwambia Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Lakini vile vile Nabii Nuhu na manabii wengine na mitume wengine walifikia mahala kuambiwa hivyo, kama vile unatutishatisha nini? Acha hiyo adhabu ije tu, kila siku unatueleza habari ya adhabu. Tabani hawa waliadhibiwa. Nuhu aliwaambia hivi alayhi salam, qala innama ya'tikum bihi Allahu insha'a wama antum bimu'jizin, hakika si jingine Mwenyezi Mungu atakuleteeni akitaka, na wala nyie si wenye kumshinda, yani hamtoshinda, Mungu akitaka atakuleteeni. Haya ndiyo yalikuwa majibu ya Nuhu alayhi salam. Kisha akaendelea kusema, wala yanfa'ukum nushi in aradtu an ansaha lakum, wala haikunufaisheni nasaha yangu kwenu nikitaka kuwapa nasaha. Inaonekana kwamba imefikia mahala sawaun alaihim aandhartahum am lam tundhirhum la yu'minun, kwamba hatanki kuleteeni nasaha tena. Ansaha lakum maana yake nikikunasihini kwa maslahi yenu, sio ansahukum, ansaha lakum, kwamba hizi nasaha ni kwa ajili ya maslahi yenu, lakini inavyoonekana nasaha zangu haziwezi kukunufaisheni, haziwezi kukunufaisheni. In kana Allahu yuridu an yughwiyakum, ikiwa Mwenyezi Mungu atataka kukupotosheni. Na hapa kuna mjadala wa yale ambayo tunayozungumza kila siku kwamba je, Mwenyezi Mungu anataka kuwapotosha? Bila shaka, kwa sababu tayari wamekhiari kupotea. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anawasindikiza kule walipokusudia kwenda. Kwa hivyo Mungu kupitia ulimi wa Nuhu alayhi salam anawaambia kwamba wala nasaha zangu haziwezi kukunufaisheni chochote ikiwa nitakunasihini na hasa ikiwa Mwenyezi Mungu ametaka kuwapotosheni. Sasa ametaka kuwapotosheni vipi? Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala si anayepotosha. Mpotoshaji ni sheitani. Mwenyezi Mungu anaongoza. Lakini maana ya Mungu kupotosha ni kule kukuachia upotee kwa sababu umekhiari kupotea. Tunapozungumza kuhusu masala ya uchawi, mara nyingi tunasoma aya ya Mwenyezi Mungu, wama hum bidharrina bihi min ahadin illa biidhnillah, wala hawawezi hao wachawi kumdhuru yoyote yule illa kwa idhini ya Mwenyezi Mungu. Haya, Mwenyezi Mungu anatoa ruksa ya mtu kudhuriwa, kurogwa. Maana ya idhini ya Mwenyezi Mungu ni ile Mungu kuachia kwa sababu alikuwa anaweza kuzuia, lakini akaachia lile jambo likafanyika. Hiyo ndio makusudio ya idhini yake, yani kule kuachia asizuie. Mpotoshaji anafahamika ni Ibilisi na dhuria yake, ni sheitani. Lakini sheitani mwenyewe anamwambia Mungu bima aghwaitani. Kweli Mungu ndio alompotosha shetani? Kwa nini lugha hii itumike? Tizama maneno ya Ibilisi, qala rabbi. Manake na Ibilisi naye anajua kwamba Mwenyezi Mungu ndio Mola wake mlezi, anajua. Ibilisi anajua hilo. Ibilisi huyu alikuwa ni mja wa Mwenyezi Mungu mwenye kumtii muda mrefu. Kwa hivyo mimi na wewe ni nani anayakini zaidi kuhusu kuwepo kwa Mungu tukijilinganisha na Ibilisi? Ibilisi huyu anamfahamu Mungu vizuri, ana historia na Mungu, amefikia mahala mpaka akaambiwa sujudu. Kwa hivyo anamjua Mungu vizuri na anajua Mungu ni Mola wake.
Qala rabbi, Ibilisi akasema, ewe Mola wangu mlezi, bima aghwaytani la uzayyinanna lahum fil ardi wala ughwiyannahum ajma'in. Ikiwa tunatafsiri neno kwa neno, alisema hivi, kwa kunipotosha mimi, kwa kuwa umenipotosha, basi mimi nitawapambia na nitawapotosha wote. Lakini neno ughwiyannahum halina maana ya kupotosha hapa. Mungu hakumpotosha Ibilisi, bali kwa kuniachia mimi kuwa katika hali hii, kwa sababu alikataa kumsujudia Adam, Mungu akamfukuza katika rehema zake, akawa maluuni. Kwa hilo na mimi nitawapambia katika ardhi na nitawapotosha wote, illa ibadaka minhumul mukhlasin, ila waja wako wale waliotakaswa wasafi. Sasa na Ibilisi mwenyewe pia anasema Mungu kampotosha. Maana yake ni nini? Mungu hakumpotosha, bali alimwachia apotee kwa sababu alikhiari hivyo. Hii ndiyo maana yake, na Qur'ani inafaa ifahamike hivyo, kwa sababu si kazi ya Mungu kupotosha mtu kisha siku ya kiyama mhisabu kwa nini amepotea. Haiwezekani. Kwa hivyo Mungu anasema kupitia ulimi wa Nuhu kwamba Nuhu akawaambia kwamba Mungu akitaka kukuadhibuni na kukupotezeni, mimi nasaha zangu hazitokunufaisheni chochote, mtakuwa ni watu wa adhabu tu. Kwa lugha nyingine, ikiwa Mungu kishaamua kuwaadhibuni, nasaha zangu hazitosaidia chochote. Lakini huku mwanzo tumeona namna gani alikuwa mpole na watu wake na anawapenda, kama ambavyo tutaona huko mbeleni vile vile pia akisikitika kuona kwamba kuna uwezekano wa watu hao kuadhibiwa kwa sababu ya upendo alokuwa nao kwa watu wake. Kwa hivyo anasema hivi, wala yanfa'ukum nushi, na wala haikunufaisheni nasaha yangu, in aradtu an ansaha lakum, ikiwa nitataka kuwanasihini au kuwanasihi kwa maslahi yenu. Vipi? In kana Allahu yuridu an yughwiyakum, ikiwa Mwenyezi Mungu anataka kuwapotezeni. Huwa rabbukum, yeye ndio Mola wenu mlezi, wa ilaihi turjaun, na kwake peke yake mtarejeshwa. Hii takdimi na taakhiri yufidul ikhtisas, asli yake turjauna ilaihi, walakin wa ilaihi turjaun, na ni kwake peke yake mtarejeshwa. Wa dhannu an la malja'a min Allahi illa ilayhi, na wakatambua fika kwamba hakuna makimbilio ya kumkimbia Mungu ila kuelekea kwake. Kwa hivyo kila unapomkimbia unaelekea kwake zaidi. Sasa jueni kwamba wa ilaihi turjaun, na ni kwake peke yake mtarejeshwa, tena kwa namna ile tuliosema, sio ya kukokotwa kupelekwa, la, ni kwamba thumma nufikha fiha ukhra fa idha hum qiyamun yanzurun, kisha litapulizwa parapanda jingine la pili, tahamaki, kiyama kimeshasimama, yani mmeshahamishwa mlipokuwa, mko kwingine. Si suala la kukokotwa kama vile mwizi amekamatwa anapelekwa. Hapana, nyie mkizinduka tu tayari mmeshafikishwa. Yauma nubaddilu al-ardha ghaira al-ardhi was-samawati, hii ardhi inabadilishwa isiyokuwa hii na mbingu vile vile. Kwa hivyo mnajikuta katika mahakama ya Mwenyezi Mungu, ilaihi turjaun, mmerejeshwa, hamjui mmefikaje. Hakuna suala la kwamba mimi nitakwenda bwana, mimi siendi, bali mtakuwa tayari mmeshafika. Kwa hivyo haya ni maneno ya Nuhu, anawaambia wa ilaihi turjaun, na kwake peke yake mtarejeshwa. Kisha Mungu anasema am yaquluna iftarah, au wanasema kwamba Amezua yale ambayo waliyasema kwa Muhammad na mitume wengine, au wanasema kwamba kazua tu haya kabuni, hayajatoka kwa Mungu. Nuhu anawajibu, anawaambia, qul, sema, iniftaraituhu, ikiwa nimezua nimebuni haya, fa alayya ijrami, dhambi ya kuzua ni juu yangu, haiwahusu nyie. Ikiwa mimi nimezua nimebuni haya, fa alayya ijrami, dhambi ya kule kuzua ni juu yangu, haiwahusu. Wa ana bari'un mimma tujrimun, na nyie mko mbali, mmeepushwa, mmeepuka. Mimi ni bari'un, nimeepushwa na yale mnayoyafanya ambayo ni maovu. Hapa kuna maneno yaliyofichwa hapa, kama ambavyo tunazungumza kila mara, uslubi wa Qur'an. Yani maana yake ni nini? Tusikilize vizuri. Nuhu anawaambia, ikiwa mimi nimezua haya, fa alayya ijrami, dhambi yake, dhambi ya kuzua ni juu yangu. Wa ana bari'un, na mimi nitakuwa niko mbali, mimma tujrimun, na yale ambayo nyie mnayafanya ambayo ni madhambi. Lakini na nyie ikiwa mmezua na mkiwa ni waongo, fa alaikum ijramukum, dhambi yake ni juu yenu, na nyie ni buraau, mtakuwa mbali na yale ninayoyafanya mimi. Kwa hivyo amezungumza upande wake tu, na hii ni lugha nzuri sana ya mitume, hawajikwezi. Anasema ikiwa nimezua, basi uzushi huo utakuwa ni juu yangu, ni dhambi yangu, na mimi nitakuwa niko mbali na mnayoyafanya. Lakini hakupindua maneno, na ikiwa nyie, lakini yamejificha ndani ya yale maneno. Ndio yale ya mtume akisema, inna au iyyakum la ala hudan au fi dhalalin mubin. Inna, sisi au nyie tuko juu ya uongofu au upotevu wa wazi. Hakusema sisi tuko juu ya uongofu, nyie mko chini nani juu ya upotevu. La, sisi au nyie, kuna mmoja baina ya hao wawili. Kwa hivyo walikuwa na lugha namna hiyo, inna au iyyakum la ala hudan au fi dhalalin mubin. Kwa hivyo maneno ya Nuhu yakawa ni kwamba ikiwa nimezua, basi uzushi huo dhambi yake yangu, inawahusu nini nyie? Kisha akaendelea kusema, Mungu anasema wa uhiya, tusikilize vizuri aya hii. Wa uhiya, na akafunuliwa, wa uhiya ila nuhin annahu lan yu'mina min qaumika illa man qad aman. Subhanallah. Nuhu akashushiwa wahai na Mwenyezi Mungu. Wahai wenyewe unamwambia hivi, ewe Nuhu, lan yu'mina min qaumik, hatoamini kamwe. Lan linafi lilmustaqbal, linafi lilmustaqbal, hatoamini kamwe katika watu wako ila yule ambaye tayari amekwisha kuamini. Yani hapa tulipokuwa ndio basi, hakuna atakayeongezeka. Ndio utaelewa kwa nini iwe Nabii Nuhu. Maanake watu wengine wanasema vipi nabii wa Mwenyezi Mungu anaweza kuombea watu wake waadhibiwe? Inawezekana? Si Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam yale yote aliyofanyiwa na watu wa Taif alisemaje? Si aliwasamehe? Na akasema Allahumma ighfir liqaumi innahum au fa innahum la ya'lamun, ewe Mwenyezi Mungu wasamehe watu wangu, kwa hakika hawajui. Ilikuwa ni dua ya Mtume. Sasa dua ya Nuhu ni ipi? Mnaifahamu? Ilikuwa ina sura chanya au hasi? Hasi. Rabbi la tadhar ala al-ardi min al-kafirina dayyara, Mwenyezi Mungu siache yoyote katika ardhi hii katika makafiri, usimwache, mwangamize, angamiza, usiache kafiri yoyote. Lakini akaeleza sababu, Innaka intadharhum, ikiwa kwa hakika wewe Mwenyezi Mungu utawaacha, yudhillu ibadak, watapoteza hao waja wako wema. Wala yalidu illa fajiran kafara, wala hatozaliwa ila muovu kafiri. Kwa nini aliomba dua hiyo? Ni kwa sababu uhakika wa kwamba hakuna atakayeamini katika waliobaki ulikuwepo, na alipewa wahi. Na ndio aya hii tunaisoma katika surati Hud. Mwenyezi Mungu anasema wa uhiya ila Nuhin, na Nuhu akapelekewa wahi, annahu, kwamba lan yu'mina min qaumik, hatoamini kamwe katika watu wako, illa man qad aman, ila yule ambaye amekwisha kuamini. Kwa hivyo, je, kuna tamaa tena ya watu wale kuingia katika Uislamu? Kwa hivyo nafasi ya kuomba maangamizi ipo, haina neno, kwa sababu hauna matarajio ya kwamba wataikubali haki. Ama wale wengine waliomkera mtume, si walikuja baadaye wakaingia katika Uislamu? Wangapi waliomkera mtume na wakasilimu baadaye? Kisa cha khalifa wa pili si kinasimuliwa? Wahshi aliyemua Hamza si alisilimu? Kwa hivyo matarajio ya kwamba watasilimu yalikuwepo, kwa nini hawaombee dua mbaya? Lakini hapa huyu kishapewa kwamba ndo yale khatama Allahu ala qulubihim wa ala sam'ihim wa ala absarihim. Al-ikhwa maana, kwa maana ya kwamba Mwenyezi Mungu kishapiga muhuri, khatama Allahu ala qulubihim, haingii imani. Kwa hivyo kishapiga muhuri, fala imana yadkhul wala kufrun yakhruj, hakuna imani inaingia kwenye moyo tena, wala hakuna ukafiri utakaotoka, kishazuia. Sasa dua yake ilikuwa ni kwamba Bwana, ili wasidhuru na hao waumini waliobaki, ewe Mwenyezi Mungu usiwabakize, maanake watatuvurugia na hao wachache pia walioamini. Tushaona fitna zao. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu anasema wa uhiya ila Nuhin, na akafunuliwa Nuhu, annahu, kwamba lan yu'mina min qaumika illa man qad aman, hatoamini katika watu wako ila yule ambaye kisha amini. Fala tabtais bima kanu yafalun. Subhanallah, hili neno tabtais, alibtiasu, maana yake ni kusikitika. Kwa hivyo utaona kwamba kabla ya dua ni mtu alikuwa na masikitiko na watu wake. Mungu anamwambia wala usisikitike kwa ajili ya watu hawa. Kwa hivyo alikuwa na mapenzi kiasi cha kuwasikitikia. Ile dua haikuwa dua ya kuwachukia, ilikuwa ni dua ya tahadhari ili wasiharibike walio muamini. Na aya hii inaonyesha upole na huruma yake kwa watu wake. Mungu anasema kwamba anamwambia Bwana, ewe Nuhu, fala tabtais, na wala usisikitike, bima kanu yafalun, kwa yale ambayo walikuwa wakiyafanya, usisikitike. Alikuwa akisikitishwa kwa sababu ana mapenzi. Kisha wasna'il fulka bi'ayunina. Katika surati Hud panaelezwa baadhi tu ya masimulizi. Ukienda katika surati Nuh, sura iliyopewa jina lake, unaona masimulizi mengine marefu zaidi. Na ndio tabia ya Qur'ani, inachukua sehemu ya kisa kutokana na mnasaba, kutokana na muktadha alhal, kwamba mnasaba wa sura hii, kipande hiki cha masimulizi kinahusika. Lakini ukienda katika surati Nuh utaona maelezo yote ya Nuh, hata ile qad jadaltana fa aktharta jidalana, utaiona jidali ilikuwaje, na Nuhu mwenyewe akajieleza akisema, kumwambia Mwenyezi Mungu, akimwambia qala rabbi inni da'awtu qaumi laylan wa nahara, ewe Mola wangu mlezi, nimewaita watu wangu, nimewafanyia dawa usiku na mchana, muda wote nawafanyia kazi hiyo, lakini falam yazidhum duai illa firara, haikuwazidishia Dua yangu, maombi yangu, tablighi yangu, mahubiri yangu, ila kukimbia zaidi. Lakini si tu kwamba walikuwa wanakimbia, wa inni kullama da'awtuhum litaghfira lahum ja'alu asabi'ahum fi adhanihim wastaghshaw thiyabahum wa asarru wastakbaru istikbaran. Ajabu, hawakukataa tu, bali walitia vidole vyao katika masikio yao. Na mubalaghatan, Mungu anasema asabi'ahum, sio anamil asabi'ahum. Manake kidole huwezi ukakitia chote kwenye sikio, bali ni ncha tu ya kidole, anamil. Lakini Mungu anasema wakaweka, wakatia vidole vyao katika masikio yao ili wasisikie. Lakini wengine wakajifunika na nguo kabisa hivi, istakhshaw thiyabahum, hawataka kusikia. Kiasi hicho watu wanafanya kumfanyia mtume. Sasa kama mimi na wewe ndio ustadhi umetumwa tablighi, mara unapiga simu, shekhe bwana mimi narudi, jamaa bwana hawasikii chochote wala nini wala nini, siwezi tablighi, hawabadiliki. Lakini miaka 950 yuko nao tu. Sasa yeye mwenyewe anaeleza namna ilivyokuwa. Istakbaru istikbara, wakafanya kibri. Sio tu kwamba wamekataa, na madharau. Aya zinazofuata katika surati Hud tutaona kebehi walizokuwa wakizifanya, hasa alipokuwa ameanza kutengeneza jahazi, zile lugha walizoanza kuzitoa. Bwana, utume ushakushinda, umekuwa sasa nani seremala. Kwa hivyo wakamfanyia kebehi za kila namna, lakini walikuwa hawajui kwamba hatima ya hilo jambo ni nini. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu katika surati Nuh anasema kwa kirefu zaidi, thumma inni a'lantu lahum wa asrartu lahum israra faqultu astaghfiru rabbakum innahu kana ghaffaran yursili samaa alaykum midraran, mpaka mwisho wa sura. Kwa hivyo huyu alitumia muda mrefu sana. Tumalize darsa yetu. Mtume anaposimuliwa na sisi tunaposimuliwa ni maliwazo, kwa sababu sisi sote tunawajibika kufikisha maneno ya Mungu, balighu anni walau aya. Kila mtu ni muballigh katika Uislamu. Kazi ya kufikisha ujumbe wa Mwenyezi Mungu sio ya shekhe au ustadhi au imamu tu, ni kazi ya watu wote. Madhali una mawili matatu ya kufikisha ni wajibu. Na bahati mbaya zaidi inapokuwa mtu wa kawaida ni mfikishaji zaidi kuliko shekhe, ni aibu. Kuna watu wa kawaida masha Allah ni mfikishaji, lakini inahitajia subra ya hali ya juu. Tunajifunza kutoka kwa Nuh. Mtume ni miaka 23 alifanya kazi yake, masha Allah, na taufiki ya Mwenyezi Mungu, umma mkubwa. Kabla hajaondoka na watu zaidi ya 100,000 watu waliomwamini mtume. Wengine wanaishi na mtume yuko hai hawajawahi kumuona. Nasema watu zaidi ya 100,000 katika hija ya mwisho tu, na yeye hajaondoka. Kisha kuna watu wanamsikia mtume na mtume yuko hai na hawajawahi kumuona, yani wako mbali. Leo hii ukisikia mtume yupo, hata maskini atakwenda kwa mguu. Namna ambavyo mapenzi ni makubwa kwa bwana mtume, na namna ambavyo Mwenyezi Mungu alivyotia taufiki hili, na mtume mwenyewe akazungumza kwa kusema kwamba ndugu zangu, ndugu zangu. Akaulizwa kwamba sisi je, si ndugu zako wewe? Akawaambia nyinyi ni ashabi, ndugu zangu watakuja katika hizo zama wataniamini bila kuniona. Allahumma salli ala Muhammad. Hatujamuona mtume lakini tumemwamini. Lakini kuna changamoto, wewe umemwamini kwa kumtambua au kwa vile umezaliwa ndani ya Uislamu? Pengine ungezaliwa ndani ya unasara ungekuwa nasara mzuri tu. Ndio unapokuja wajibu wa kusoma Ili ile imani yako ijengwe na matofali ya elimu na maarifa. Kwa hivyo tujifunze juu ya kazi ya Nuhu na subra yake katika kufikisha ujumbe wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, uvumilivu na yeye kuwa ni katika ulil azmi. Leo tutakomea katika aya hii kwa matarajio insha Allah katika darsa yetu ijayo tutaendelea hapa tulipokomea. Nas'alullah al-auna wat-tawfiqa lima yuhibbuhu wa yardah innahu waliyut tawfiq wa bihi nasta'in walhamdulillahi rabbil alamin.